Mbegu zinavuja au mbegu zinakuwa zinatoka. Nadhani itakuwa ni baada ya kushiriki tendo. Wanawake wengi wanakuwa wana complain kwamba kuvuja kwa mbegu kunahusiana moja kwa moja na kwa uwezo wao kushindwa kubeba ujauzito. Ngoja tulielezee hili kwa undani. Kwa jinsi mfumo wa uzazi wa mwanamke ulivyokaa, mfumo wa uzazi wa mwanamke umekaa tilted at 45 degrees angle, na ndio maana hata uume ukisimama huwa unasimama at 45 degrees angle. Hii ni kuanzia kwenye sehemu ya nje ya mwanamke mpaka kwenye mlango wa kizazi pamekaa 45 degrees angle. Kwenye mlango wa kizazi ni sehemu ambayo ina separate au inatofautisha sehemu ya nje ya via vya uzazi vya mwanamke na sehemu ya ndani. Mlango wa kizazi pamebanwa kidogo. Sasa mwanaume na mwanamke wanavyokuwa wanashiriki tendo, zile mbegu huwa zinamwagiwa somewhere close to the cervix, sehemu ambayo ni karibu na mlango wa kizazi. Sio mbegu zote huwa zinavuka mlango wa kizazi kuingia ndani. Ukiachana na kwamba kuna wanawake wengine ambao wanaweza kawa na changamoto za hapa na pale, infection, au wengine wanaweza kawa na kinga za mwili ambazo huwa zinashambulia mbegu za mwanaume, lakini mbegu za mwanaume zote haziwezi zikapita pale kwenye mlango wa kizazi. Chache, almost zaidi ya nusu ya zile male ejaculates huwa zinabaki pale chini ya mlango wa kizazi, na hizi ndio unaweza ukazinotice kama yale zile zinazokuwa zinavuja. Ni kitu cha kawaida kabisa na wala hakiwezi kusababisha mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Kwa hiyo nusu huwa zinavuja, nusu huwa zinapanda juu. Kwa hiyo huwezi ukasema mbegu kuvuja ni sababu ya mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Na tukisema kwamba mbegu kuvuja ni sababu ya mwanamke kuja kushindwa kubeba ujauzito, kuna kipimo ambacho huwa tunatakiwa kukifanya ili tuweze kujua kwamba mbegu za mwanaume na ule uteute ambao unakaa kwenye mlango wa kizazi wa mwanamke huwa vina interact vipi, na je, ni kweli kwamba uke wake au kizazi cha mwanamke kinashambulia mbegu za mwanaume? Kwa ni lazima tunatakiwa kufanya hicho kipimo, lakini hatuwezi kusema kwamba kuvuja kwa mbegu kunasababisha mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Hapana.